Wangu, unajua kama rafiki yangu mimi anajiuza? Eh? Ana magonjwa ya kila aina. Hivyo hata kuniletea magonjwa ndani mwangu, si ndio? Nimejitunza mume wangu, navumilia maisha yangu na wewe. Eh? Lakini wewe utafanya vitu kama hivi. Shoga yangu hapa alipo ni ana magonjwa kibao. Kwa nini kuniletea magonjwa ndani? Eh? Navumilia, najitunza kwa sababu yako. Leo unanifanyia vitu kama hivi na shoga yangu. Kweli mume wangu? Mume wangu wewe kunifanyia hivyo mimi? Mume wangu wewe. Eh? Naomba uniambie. Kwa nini umefanya hichi kitendo? Tena kwa shoga yangu. Siamini nilichokiona. Ila shoga yangu.
Unajua Feti mimi kandoga, mimi sio akili zangu. Umesikia mke wangu? Mimi sio akili zangu kabisa. Hapo mimi mwenyewe sikujua. Siku nyingine mkitambulisha mashoga zenu kwa waume zenu, waambieni kabisa tabia za mtu. Sio, umenielewa? Mimi sasa sikujua yote haya. Eh? Alafu angalia mashoga wa kuwatambulisha kwa waume zenu. Kama wewe unasema shoga yako mwenyewe unamjua tabia zake, kumbe sijui anajiuza huko. Eh? Unajua sisi wanaume huwa ni wadhaifu sana mke wangu. Eh? Mimi yote ningejulia wapi? Kwani kulikuwa kuna shida gani ukaniambia tu kinaga ubaga kuhusiana na shoga yako jinsi alivyo? Wewe ungeniambia tu mume wangu, shoga yangu yule ni moja mbili tatu, ungekuwa umenilinda sana mimi mume wako mke wangu. Nisamee mama yangu, yaani nisamee, Mungu tu aninusuru. Aise mimi yani. Na kweli tamaa mbele mauti nyuma. Ah, mauti hapa mimi nakufa mimi. Magonjwa gani hayo mengine nauma? Aise, kwa yani sijui kama utanipa. Au mpaka nitumie kondoo.